البقاء تفردا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار، إلى آخر الآية. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile nipende kukuhusieni nyinyi ndugu zangu, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunapenda kutanguliza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika mafanikio makubwa yapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana wale wote ambao kwamba wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala wamekuwa na sifa hizo, ndipo wakaitwa wacha Mungu, wakaitwa muttaqina. Na muttaqina ni sifa ambayo kwamba imekusanya takwa. Ili uwe muttaqina, sifa ya hao muttaqina ambayo imetoka katika neno kuwa na takwa na uhalisia wa neno takwa, wanawachuoni wamelieleza kwa taarifu mbalimbali. Miongoni mwao wakasema attaqwa an yaraka Allahu. Taqwa, tunapozungumzia taqwa ni vile namna ambavyo kwamba atakiwa akuone Allah ala ma amaraka, juu ya mambo ambayo kwamba amekuamrisha. Allah akuone juu ya mambo ambayo kwamba amekuamrisha, wa alla yaraka ala ma nahaka. Lakini pia vile vile Allah huyu huyu asikuone katika sehemu ambazo kwamba amekukataza, yaani usiende kinyume. Hii ndio definition ya neno taqwa, na sisi wote tunasema usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na yusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninyi pia. Sote tutamani tuwe katika makundi ya wale watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo. Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotanguliza aya miongoni mwa aya nambari 68 Suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa tutasimamia katika hotuba yetu kwa moja kati ya vipengele ndani ya aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa rabbuk yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia wa rabbuka, mola wako wewe ewe Muhammad, yakhluqu ma yasha'u, anaumba atakavyo. Ile yakhluqu ma yasha'u min alkhalqi, itarejea kwa viumbe, min alkhalqi wa yakhtar, katika wa yakhtar inaingia katika ibadi. Kuna khasu min al-am, yaondoshwa khalqi ni am, ni lafzi ambayo ni am ya kusanya kullu man ittasafa bil khalqi, kila kilichosifikana na kuwa na sifa kwamba ni kiumbe kimeumbwa.
Ingia yakhluqu ma yasha, lakini wa yakhtaru, hapa kuna vitu vimeondoshwa, kuna hatu, kuna vitu maalumu. Ni nini? Min ibadihi, ni katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sambamba sasa hivi tupo katika mwezi wa Rajabu. Hutuba yetu haitaelezea kuelezea fadhila za mwezi wa Rajabu, lakini hutuba yetu itaelezea kutosheka na mfumo aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu inaelezea kutosheka bila kutia komenti katika mfumo aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Taishia hapa. Hii yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Allah anaumba na akachagua. Baada ya kuumba viumbe Nabii Adam, Allah alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Adam kuwa yeye ndiyo kiongozi wa ulimwengu, yeye ndiyo kiongozi wa viumbe, na ushahidi ni pale aliposema ndani ya Qur'an, aliposema kuambia malaika zake, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia khalifa, kiongozi. Tayari huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua, lakini kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea yakhluq, na baada ya kuumba Allah subhanahu wa ta'ala akachagua katika vile alivyoviumba. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuko ndani ya mwezi wa Rajab, na katika mwezi huu nao kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua. Ameuchagua vipi? Katika miezi mitukufu. Allah amesemaje ndani ya Suratu Tauba 26? Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratu Tauba anaeleza, anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, kwamba hakika idadi ya miezi kamili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka muda gani? Yauma khalaqa samawati wal ardh, kutoka Allah anayeumba mbingu na ardhi ni miezi minne. Afu akaja kuvua kidogo hapo mbele akasema minha, miongoni mwa hiyo miezi 12 katika ile idadi kamili aliyoitaja, arbaatu hurum, kuna miezi mitukufu. Sasa kwa nini imeelezwa? Ina mambo ni mengi, lengo letu hatuichambui miezi, lakini akatoa angalizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne. Tayari hapa tunaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, aya inafanya kazi, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Amechagua tena ndani ya miezi 12 akatoa miezi minne, hii itakuwa ni mitukufu, na ndani ya miezi hiyo ni huu mwezi wa hapa ambao ni mwezi wa Rajab, miongoni mwa hiyo miezi mitukufu. Lakini bado pia Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuonyesha mfumo alivyoweka, akawaumba mitume, manabii wote kwa ujumla, takriban wanachuoni wakajitahidi kwa jitihada zao, wakasema pale alipoulizwa mtume, akaulizwa mitume wako wangapi, manabii wako wangapi? Akaeleza akasema wapo 124,000. Hawa ni jumla ya manabii, na katika manabii 124,000 akaja akatoa akasema kuna mitume ambao wamepewa risala, hawa wapo 313, wengine akasema 312. Lakini katika wale 124,000 Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamjalia kuwa yeye ndio kiongozi wao mwenye daraja kubwa. Na si hapo tu, akaja katika 313 akaweka tena kadhalika huyu huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu akamchagua ndio kiongozi. Katika 313 Allah akaja tena akamchagua tena Bwana Mtume Muhammad. Wanachaguliwa wakatolewa kutoka 124,000 Wakaja kutolewa wakawekwa bora tena 313, wakaja kutolewa wakawekwa tena almadhkurina fi kitabillah alquran, wakawekwa tena 25. Hawa nao ni bora zaidi. Allah akawachagua, wayakhtar Allah na yeye mwenyewe. Tusiingilie mfumo alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala katika wale 25 alioeleza ndani ya Qur'ani, akajalia tena kuna ulul azmi min ar-rusuli, bado wayakhtaru, Allah amechagua katika wale nao wamezidiana daraja. Na hao watano tena ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, akajalia kiongozi wao bado ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika mitume Allah subhanahu wa ta'ala akapendelea kuna mitume wanne, akawajalia akawapatia vitabu ikiwepo Injili, Zaburi na Taurati na Furqan. Lima sumia al-Furqan? Kwa sababu gani imeitwa Furqan? Liannahu yufarriqu baina al-haqqi wal-batil. Imeitwa Furqan. Unaweza ukajiuliza, mbona tunasikia Furqan mara tunasikia Qur'an? Sasa jina sahihi ni lipi? Yaitwa Furqan au yaitwa Qur'an? Ile imeitwa Furqan kwa ajili yenyewe tu inatenganisha kati ya haki na batil. Qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil. Na hiyo hiyo Qur'ani ambayo kwamba imechaguliwa ikawa ni nasikhu, imefuta baadhi ya sheria zilizokuja katika vitabu. Bado Allah anaonyesha uwezo wake. Qur'ani ikachaguliwa ikawa ndio kitabu ambacho ni aqwa, ndio kitabu kikubwa ambacho ndio chenye kusikilizwa, ambacho ndio kitabu ambacho kwamba ndio katiba ya mwanadamu. Tumezoea katiba ya nchi, Qur'ani ni katiba ya mwanadamu, kila ambaye kwamba amesifikana na si mwanadamu tu, na hata ambavyo kwamba kadhalika si mwanadamu. Maisha yao yameelezwa ndani ya Qur'an, bado Allah amechagua. Tuangalie hii yakhluqu ma yashau ma yashau, na hivi Allah alivyotoa hizi nafasi na sisi tunavyoingilia katika nafasi hizi katika majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mwenyewe ashayawekea, twaishi vipi na mifumo hii? Ndio ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipotaja hii miezi mitukufu ikiwepo Rajab. Kwa nini imetajwa mwezi wa Rajab? Tuangalie yaliyopatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaradhishwa swala hizi swala tano tunazoziswali, amefaradhishwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwezi ambao kwamba umechaguliwa, ile yakhtar. Hawezi Allah akaweka kitu isipokuwa kuna manufaa, kuna kitu maalum ndani ya mwezi huu wa Rajab. Ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mbingu ya kwanza, aliona mbingu ya pili, aliona mpaka mbingu ya saba. Ni ndani ya mwezi huu, haukutajwa tu fala tadhlimu fihinna, ndani ya hii minne, si mingineyo. Ndani ya mwezi huu wa Rajab ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na mitihani mingi sana katika kupambana na wale Makureishi wakimletea hoja za kumkejeli, za kumkebehi. Vipi wewe unatuambiaje umeenda mbingu ya kwanza mpaka ya saba na wakati kuwepo nao kutoka Isha tupo na wewe, unatuambia umeenda kwa Mola wako, inakuwaje? Ndani ya mwezi huu huu ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Nabii Adam. Ndani ya mwezi huu huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo alikutana na manabii. Ndani ya mwezi huu huu ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona watu mbalimbali na akaambiwa hawa ni katika watu wako, wengine ni weusi, wengine wana sura za ajabu ajabu. Ni ndani ya mwezi huu fayakhtar, Allah akauchagua. Unajifunza nini katika huku kuchagua kwa Allah vitu maalum? Vipi unastafidi na mambo haya? Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala, asiingiliwe katika majukumu yake anayachagua, kile anachokitaka asiingiliwe. Tuingilia katika majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba anaielezea Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib akielezea, akimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kam baina samai wal ardhi, ewe Mtume, hebu nielezee vipi, kuna umbali gani, kuna hali gani kati ya kutoka hapa ardhini ambapo tunatembea na kuipata mbingu, kuna umbali wa kiasi gani? Akaeleza akamwambia, akasema baina al-ardi was-samai, kutoka ardhini kuipata mbingu au samau yenyewe ni samau dunia hii tunayoiona, sababu tumeambia mbingu ziko saba. Aeleza asema kwamba ni masira tu khamsumiati sanati, ni mwendo wa kutembea miaka 500. Katika hadithi ambayo kwamba anasimulia Ibn Mas'ud, naye anaelezea katika hadithi hii katika alivyonukuu, naye anasema kwamba kadhalika yeye ameeleza tu akasema si mwendo, ila ni mwendo wa kutembea miaka 500 ndio unaipata mbingu ya pale ambayo tunaiona. Wanachuoni wakaja kuchambua hasa ni mwendo gani, mwendo wa mnyama au ni mwendo wa kutembea kwa miguu au ni nini? Wengine wakasema ni mfano wa hili jua tunavyoliona linavyoanza kutoka, linavyoanza kuangazia sehemu ya mbali, ule umbali unaopiga basi ndio uchukue huo hesabu mara 500 ndio unakutana na mbingu ya kwanza. Na hapo ndani mbingu ya kwanza kutoka tena mbingu ya kwanza, wa baina samaa dunia, na kati ya mbingu ya duniani kwenda mbingu nyingine, mbingu ya pili kadhalika ni khamsumiat am, ni miaka 500 kuifikia mbingu nyingine. Huku kote mimi na wewe hatujachaguliwa bado, na hakuna wengine hata katika mitume zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huko kote amepita, na bado akaendelea akasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akaendelea alipofika katika mbingu ya saba akasema, wa baina samaa sabia au wa baina samai sabia, yote yanaingia kutoka mbingu ya saba kuitafuta arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuna miaka 500. Na tukisoma kule hata Jibril alipompeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipofika kuna mahala alino mikono akasema, mimi niko siendelei. Ndio hapo Mtume Muhammad akamuona Jibril akiwa na umbile lake la mbawa 700. Ikaja makadhaba alfuadu maraa katika Suratu Najm, napo kukawa na ikhtilafu kwamba ile makadhaba alfuadu maraa, haujakadhibisha moyo wa Mtume Muhammad kwa kile ambacho kwamba umekiona, kwamba alimuona Jibril kwa umbile lake au alimuona Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masala khilafia. Wengine wakasema alimuona Allah subhanahu wa ta'ala, wengine akasema hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala, sema alimuona Jibril kwa umbile lake. Kwa sababu gani hawezi akamuona Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Allah anasema laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano. Hata kama angemuona angeulizwa ungemuona yukoje? Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Angesema nimemuona, tungemuuliza yukoje? Masala khilafia tunawaachia mashekhe huko, sisi hatupo. Kikubwa ameenda Bwana Mtume Muhammad, hizi zote Allah amemchagulia sifa hizi, akasema wa baina, kati ya baina sasa, kati ya mbingu ya saba kuitafuta arshi, hapa kati akasema kuna bahari, hapa kati kuna bahari, na bahari hii ina vitu ni vingi sana. Usione hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafananishwa Waliomsifu katika sifa za utoaji wako wewe ni bahari, yani ni kama bahari, haudhibitiki. Ni bahari gani? Kasome katika historia aliyokutana nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote hii bahari na pia akaipita, na kuna mambo mengi, alafu tunataka tujiweke sisi na mtume ni sawa, haingii. Allah subhanahu wa ta'ala tusimuingilie katika majukumu. Allah anaumba anavyotaka katika waja, katika viumbe wake, lakini pia anamchagulia huyu mtamweka katika nafasi hii. Tutosheke na jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia hata katika mambo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atatuangalia kwa jicho la huruma, kwa vile ambavyo kwamba na sisi tutapata mfumo ambao kwamba ametuwekea na tukaweza kustafidi na kupitia jambo hili. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kama walivyoomba mitume, kila mtu alipewa dawa na sisi hatuna, lakini tuna mlango wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Suratu Shura 49, Suratu Shura, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ardh, ni wa Allah ufalme wa mbingu na ardhi, ni wa Allah ufalme wa mbingu na ardhi. Yaani Allah ndio mfalme wa mbingu na ardhi. Habari ikitanguliwa na jari na majururu, habari ikitanguliwa na jari na majururu, kuna hasru, kuna hasru au alkasru, kuna maana kubwa. Kwa hiyo ni wa Allah ufalme wa mbingu na ardhi, lakini hakuishia hapo, akasema yakhluqu ma yashau, Allah anaumba atakavyo. Bado anaendelea, hizi ni sura tofauti, lakini akaongezea kitu kingine, anasema yahbu liman yashau inatha, Allah anampendelea amtakaye, atawalia mambo yake anayoyataka. Mwingine akaamua huyu mtamfanya atakuwa ni mwanamke. Wayahabu liman yashau dhukura, akaonelea basi hawa wengine nitawafanya hawa ni wanamume. Turudi kwa upande huu mwingine tena. Je, vipi tunaendelea kuishi na mfumo wa aya hii? Tumeenda kinyume. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba watu. Allah amekuchagua wewe mwanadamu ni kiumbe bora kuliko. Vipi wewe leo unajichagulia mambo? Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua. Tuanze na hii aya inayosema inatha, yahabu liman yashau inatha. Kwa upande wa wanawake tuangalie wanavyojiparura, wameamua wajitie kope. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ameamua wafanye ni wanawake, lakini wameamua kujipamba na sifa ambazo kwamba Allah hazitaki, watia makope, waweka makucha. Huyu hakuridhika na vile ambavyo kwamba Allah amemchagulia. Allah amemchagulia awe hivi, lakini anajibadilisha maumbile. Allah amemchagulia hivi, lakini akaona hapana, hata hizi nyusi nitaondosha, bora nikatiza bandia, bora nizichonge. Vipi? Allah ameshakuchagulia wewe, hiyo ndio sura yako, unakuja unamkosoa kivitendo, si kwa kauli. Utajua mwenyewe kama ni kauli aidha ni kivitendo. Hii ni nini? Maanake mtu hakutosheka, hakujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye alimchagua. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua hawa watakuwa ni wanaume. Leo wengine wameamua kuchukua sifa ya ushoga, wachukue sifa ya wanawake, wawe ni mashoga. Na kuna watu wamekaa wameamua kulisapoti hili. Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mbona tunaingia katika mfumo wa Allah? Allah haturidhii katika jambo hili hata mara moja. Imekuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi, ametuchagua wewe mwanaume, akasema ndani ya Qur'an, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio viongozi kwa wanawake. Turudi kwa wanaume, Kutokana na sifa ambayo kwamba Allah ameamua kujalieni nyinyi kuwa viongozi wa watu wengine ambao ni mwanadamu kama wewe. Vipi unatawalia nafasi hii? Mwanamke anakaa ndani, hamtii Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke haswali, na wewe ushapewa nafasi ya kuchaguliwa, wewe utakuwa kiongozi. Hii sifa hajakupa mtu yoyote, hajakupa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyekupa nafasi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke anakaa ndani, anaenda kufanya haya, anatoka, anafanya hayo yote ya kubadilisha nywele, ya kubandika kucha, ya kufanya hivi, anakuja analeta bwana wake, kisa tu ashakwambia huyu bwana wangu. Wanafanya mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii, na wewe upo. Arrijalu qawwamuna ala nisaa iko wapi? Tuachane na arrijalu qawwamuna ala nisaa, kwa nafasi ambayo kwamba wewe Allah amekuchagulia kwamba sasa wewe utakuwa ni kiongozi, kwa nafasi hii unaitumia vipi? Vipi unasimamia? Lakini tukumbuke kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume aeleza sema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul, ni wote mtaulizwa. Lakini katika hii kullu, kila mtu ana majukumu yake, japo mmeambiwa wote, lakini ndani yake kuna hasa tena, kuna watu maalum, watu wamepewa vyeo mbalimbali. Wewe umepewa cheo kwamba wewe utakuwa ni kiongozi, wewe utakuwa, Allah amekupa nafasi kubwa. Vipi, mbona unaichezea katika maisha yako? Tujiangalie ndugu zangu katika imani. Utakapojua tatizo, siku zote utakapokuwa unajua tatizo, basi ni haraka kutatua na ni haraka kupata njia ya kwenda mbele kwamba unafanya nini. Ndio maana wale watu wa kanuni wakasema, idha urifa sababu batala alajab au zala alajab, itakapopatikana sababu ya kitu illa, basi ile ajabu yaondokana. Yaondokana kwa sababu gani? Umekuwa umejua tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumeingia katika mifumo ya Allah. Ndio maana leo watu wataka wajibadilishe maumbile, anataka hataki. Ndio maana leo watu wataka wabadilishe hata sura. Inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, akasema hapana, sitaongea kwa kauli, nitaongea kwa vitendo. Na wewe unamwangalia huyu vipi? Utaulizwa. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tuondokane vipi? Sisi tunajiangalia ni kwa sababu ni yapi madhara ya kuingilia mifumo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni zipi faida za kufuata mifumo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiyajua haya aliyotuwekea Allah, tusiingie ya kwetu sisi, twende haya ya Allah kwanza. Ya kwetu sisi ni mengi sana, hatutoyaweza. Twende kwanza haya tu ya Allah kwanza, tukiyaweza. Hasabu hata yeye amesema kwamba asema mkifanya ya kwangu na mimi nitafanya ya kwenu, lakini pia akasema kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hizi zote tunaonyeshwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.